Taarifa kwa vyombo vya habari ni mara baada ya Tundu Antipas Mughwai Lissu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, mara baada ya kupokea taarifa kwamba Humphrey Polepole ambaye ameweza kujiuzuru na kuweka barua rasmi, na barua hiyo ambayo ilienda moja kwa moja kwa Rais Samia Suluhu Hassan, huku akiweza kutoa malalamiko yake lakini pia na maoni juu yake. Sasa kukawa pia na sintofahamu kwamba kuna baadhi ya watu wanadai kwamba akaunti ya Instagram ya Polepole imeweza kuhakiwa, yani imedukuliwa, kwa hiyo huenda ikawa sio yeye mwenyewe. Sasa hivi sasa watu wanachokitaka ni ile exclusive interview ya Mheshimiwa Polepole ili mradi aweze kuzungumza yeye kama yeye na tumsikie, kwa sababu kile kinachoendelea kinatupa majibu ambayo yako tofauti. Kuna watu wanasema kabisa kwamba ni yeye mwenyewe na kama ilivyoweza kuandikwa yeye ndo anayeendesha akaunti na akaunti bado haijadukuliwa, ndio maana hakuna chochote kingine ambacho kimeendelea kupostiwa katika akaunti hiyo. Kwa hiyo inavyosadikika ni kwamba bado kumekuwa na sintofahamu, huenda ikawa ni yeye, na hiyo imekuwa ni kama 70%, lakini 30% inaonekana kwamba akaunti imedukuliwa. Sasa ni taarifa ambayo iliwafanya Chama cha Demokrasia na Maendeleo waendelee kupata nguvu ya no reform no election, na kampeni hiyo ikiwa inazidi kuongozwa na watu maarufu sana katika mitandao ya kijamii akiwemo Bwana Sativa, Mange Kimambi, Kigogo, lakini pia Malisa Jeyala na baadhi ya watu ambao wamekuwa na peji lakini pia na akaunti ambazo zimekuwa zina ushawishi kwa hapa Tanzania, na huku zikiwa zinawapa nguvu hata kwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo John Heche, ikiwa ni moja kati ya tukio ambalo limeendelea kuwafurahisha na kuona kabisa kwamba kuna baadhi ya wanachama kutokea chama cha CCM pia kinachoendelea katika taifa hawajakipenda, licha ya kwamba katika maelezo ni kwamba Polepole alizidi kusisitiza kwamba yeye ataendelea kuwa mwana CCM na hata kilichoweza kuandikwa ni mtazamo wake. Hivyo sasa kila mmoja amekuwa akichambua kuhusu mtazamo wa balozi ambaye hivi sasa ni ex balozi mara baada ya kuweza kujiuzuru na kuweka barua mezani. Licha ya watu kuzungumza, kuongea, kunong'ona, lakini tayari kilichoweza kufanyika kimefanyika. Kwa hiyo sasa ningependa zaidi tuangalie kwa mtazamo wako ama kwa kile ambacho kimeweza kutokea, una lipi la kusema, una lipi la kushauri kwa mheshimiwa mara baada ya kuweza kujiuzulu, ama una lipi ambalo unaweza ukatusaidia zaidi kama sehemu ya maoni. Hii ni Hatuboi Media, cha msingi tukutane kwenye upande wa comment.